Nimeiomba mahakama hii kutumia kifungu cha 265 cha sheria ya mienendo ya makosa ya jinai sura ya 20 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2023, akiomba mahakama hii iahirishe shauri kwa sababu kwamba upande wa jamhuri umefile au umepeleka maombi ambayo ni expert application for witness protection kwa mujibu wa kifungu cha 194 cha sheria ya mienendo ya makosa ya jinai Mahakama Kuu kwenye shauri la maombi madogo, yani miscellaneous criminal application namba 17059 ya mwaka huu. But the Republic through Principal State Attorney Mr. Katuga has prayed for adjournment pursuant to section 265 of the Criminal Procedure Act, Cap 20 Revised Edition 2023, on the ground that the prosecution has filed an expert application for witness protection under section 194 of the Criminal Procedure Act before the High Court in a miscellaneous criminal application number 17059 of 2025. Na jamhuri wanaeleza mahakama kwamba hawajapeleka maombi, hawajapeleka information, yani taarifa, kwa sababu Mahakama Kuu bado haijaamua hayo maombi iliyopeleka, na wanaona ni muhimu kwa ajili ya kuwakinga, kwa ajili ya usalama wa mashahidi, na wanaona ni muhimu kufanya hivyo, kupeleka maombi hayo Mahakama Kuu kwa ajili ya usalama wa hao mashahidi kabla hawajasomewa komito, kabla mshtakiwa hajasomewa komito katika mahakama hii. Mshtakiwa kwenye majibu amepinga kuahirishwa, kuomba kuahirishwa, amepinga maombi ya kuahirishwa kwa shauri hili na akiomba mahakama itumie mamlaka yake iliyonayo, yani inherent powers. Mahakama itumie mamlaka yake ya kuzaliwa nayo, yani inherent powers, kumfutia mashtaka na kumwachilia huru, yani to dismiss the charge and acquit the accused person, akitoa maahirisho mengi ambayo yamefanyika na hivyo kuvunja kifungu cha 262 kifungu kidogo cha 6 cha sheria ya mienendo ya makosa ya jinai ambacho kinataka jamhuri kuweza kufaili au kupeleka taarifa au kufaili information Mahakama Kuu ikiambatana na maelezo ya mashahidi. Na mshtakiwa akatumia kesi ya DPP versus Yahya Upanga, shauri lililokuwa reported mwaka 1983 TLR namba 151, pamoja na shauri la EACA, yani shauri la mahakama ya rufaa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwenye kesi ya DPP versus Martin Nguma and others, na kieleza sababu nyingine ikiwemo public interest arguments, yani maslahi ya umma kuhusiana na shauri hili, kielezea pia diplomat and political concerns. Kwa hiyo hoja hapa ambayo mahakama itaamua ni iwapo iairishe shauri hili kama maombi ya jamhuri yalivyotolewa au itumie mamlaka yake ya kuzaliwa, yani inherent powers, to dismiss charge and acquit the accused person kwa sababu ya upande wa jamhuri for failure by the Republic to comply with section 262 subsection 6 of the Criminal Procedure Act. Hiyo ndio hoja. Nianze kwa kusema kwamba mahakama za Tanzania zipo kwa mujibu wa sheria, kwa maana mahakama zinapata mamlaka yake kutoka kwenye sheria na mahakama inalazimika kutafsiri sheria na kutumia hizo sheria katika kuhakikisha kwamba haki sio tu inatendeka, lakini inaonekana inatendeka. Maana the Tanzanian courts are bound by law. These are the courts of law. The courts derive their authority from the written laws, that is statutes, and are bound to interpret and apply those laws in the administration of justice. Haya maneno sio ya mahakama hii, bali yanatoka katika ibara ya 107 ibara kubwa A kifungu kidogo cha kwanza cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasema, ninanukuu, "The judiciary shall be the authority with final decision in the dispensation of justice in accordance with the Constitution and the laws of the land." Kama nilivyosema awali, wakili wa serikali ameiomba mahakama hii iweze kuahirisha hili shauri kwa mujibu wa kifungu cha 265 cha sheria ya mienendo ya makosa ya jinai, kwa sababu upande wa jamhuri umepeleka maombi Mahakama Kuu ya kuomba kusikilizwa upande mmoja kwa ajili ya kuwakinga mashahidi chini ya kifungu cha 194 kifungu 194 cha sheria ya mienendo ya makosa ya jinai. Na sababu yao kubwa wanasema kwamba information hawaja au taarifa hawajaipeleka Mahakama Kuu kama ambavyo inatakiwa kuwa, kwa sababu wanaona kuna umuhimu mashahidi hao wakingwe kwanza kabla ya information au taarifa hiyo kupelekwa Mahakama Kuu. Lakini mshtakiwa anapinga kwa kutumia principle ya inherent powers of the court. Sasa mahakama hii imeangalia kesi ambazo zimefailiwa au zimetolewa na mshtakiwa ambazo akisupport maombi yake kwamba mahakama isiahirishe shauri hili bali ifute mashtaka yanayomkabili na kumwachilia huru kwa sababu ya mahakama inayo inherent powers. Inherent powers ni nini? Ni vizuri mahakama ikatoa tafsiri ya nini maana ya inherent powers na inatumikaje, na katika mazingira haya ya shauri hili, je, mahakama itumie mamlaka yake hayo au vinginevyo. Katika nchi hii mahakama imekuwa ikitumia inherent powers na lengo ni ku prevent abuse of process and to ensure that justice is done. Ingawaje mamlaka yake hayo hayajaelezwa bayana kwenye sheria, lakini mamlaka hayo, yani inherent powers, zinatambulika by statutory interpretation and also judicial precedent. Yanatambulika kisheria kwenye tafsiri za sheria, lakini pia kwenye maamuzi ya mahakama, zaidi hasa kwenye kesi za jinai ambapo kumekuwa kuna procedural abuse or unjustified delay. Inherent powers ni mamlaka yale ya mahakama ambayo haijaelezwa kwenye statutes, lakini ni muhimu mahakama kuyatumia ili iweze kucontrol its own process or its own proceedings. Na kwa Tanzania kesi ambazo zimetolewa na mshtakiwa ni sahihi kabisa, mahakama ilielezea kuhusiana na inherent powers. Kesi ya DPP versus Yahya Upanga and another, facts za kesi hiyo rahisi kabisa kwamba jamhuri ilikuwa inajirudia rudia kuto kuendelea na shauri na mahakama ikafuta hati ya mashtaka na ikamwachilia huru mshtakiwa. Na Mahakama Kuu kwa kutumia inherent powers ikabariki kile kilichotolewa na mahakama ya chini kwa kudismiss charge, kwamba ilikuwa sahihi kudismiss charge kwa sababu upande wa jamhuri was not diligent au kulikuwa kuna abuse of process, na ilisema mahakama ilikuwa sahihi kwa kutumia kifungu cha 225 cha sheria ya mienendo ya makosa ya jinai. Katika kesi ya DPP versus Martin Nguma and others, East Africa Court of Appeal, ambayo ni Criminal Appeals Consolidated Criminal Appeals number 48 and 68, which are both of 1976. Kesi hii ilikuwa approved kwenye kesi ya Yahya Upanga na ilikuwa rahisi kwamba mahakama ilisema kwamba the court must act to prevent abuse of process and ensure justice is not only done but seen to be done. Lakini pia nimebahatika kupata authority nyingine ya Jamhuri dhidi ya Mohamed Saidi Matula reported ya mwaka 1995 TLR namba 3, ambapo Mahakama ya Rufani ya Tanzania iliona, it observed that inherent powers are essential to fill gaps where the statute is silent, na ikasema kwamba inatumika kunapokuwa na fair trial na procedural justice. Swali linalojiuliza ni hili kwamba je, katika shauri hili mahakama iliyopo ililonalo mezani kwake itumie inherent powers ilizonazo Kumfutia shtaka linalomkabili mshtakiwa la uhaini na kumwachilia huru, yaani kumacquit kama alivyoomba? Kama nilivyosema awali, mahakama zetu ni za kisheria ambazo zinaongozwa kwa mujibu wa sheria, na chochote inachokifanya mahakama lazima iwe kwa mujibu wa sheria, iongozwe kwa kifungu cha sheria au kwa maamuzi ya mahakama za juu. Kwa hiyo maombi ya mshtakiwa ameyaleta kwa kutumia kesi mbili ambazo zinaeleza namna ambavyo mshtakiwa alifutiwa mashtaka na kuachiliwa huru kutokana na upande wa jamhuri kuendelea kuahirisha shauri bila sababu maalum. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi naweza kusema kwamba mshtakiwa ameleta maombi ya kuomba kumfutia mashtaka kwa kutumia case laws. Case laws au precedent, it becomes binding in a court of law in Tanzania basing on the doctrine of stare decisis. Na hii kanuni, this legal principle requires courts, inaitaka mahakama kufuata maamuzi ya mahakama za juu yaliyotolewa zamani, lakini hasa pale ambapo kunapokuwa na facts and legal issues are substantially the same. I repeat, in Tanzania, a precedent becomes binding in a court of law based on the doctrine of stare decisis, which means to stand by things decided. That's the meaning of stare decisis. And this legal principle requires courts to follow the decisions, precedents made in earlier cases by superior courts, particularly where the facts and the legal issues are substantially the same. Emphasis is mine. Where facts and the legal issues are substantially the same. Kanuni hii ya kisheria inayotumika katika Tanzania, and this legal basis for binding precedent, imetoka katika common law ambayo ilitolewa katika sheria za Uingereza wakati wa ukoloni, na tukaichukua tukaiweka katika sheria yetu, the Judicature and Application of Laws Act JALA Cap 358 Revised Edition of 2022, ambayo katika kifungu cha pili kifungu kidogo cha tatu inasema the received laws of England shall be in force in Tanzania insofar as the circumstances and the people of Tanzania permit. Sasa ili the precedent iweze kuwa binding, yaani maamuzi ya mahakama ya juu yaliyotolewa awali yaweze kuibind mahakama ya chini, kuna vitu kadhaa ambazo vinatakiwa vitimilike. Moja ni hierarchy of courts, kwa maana maamuzi ya mahakama ya rufani yatakayotolewa yataifunga maamuzi yataifunga hata mahakama kuu na mahakama za chini zitatakiwa kuyafuata.
Maamuzi yaliyotolewa na Mahakama Kuu, mahakama za chini, mahakama za hakimu mkazi za wilaya na za mwanzo yatafungwa, yatapaswa kufuata. Lakini sharti ni lazima, ninarudia, where the facts and the legal issues are substantially the same. Hili linapaswa linaiguide mahakama hii. Kwa hiyo moja ni hierarchy of courts, lakini pili ni ratio decidendi, sababu ya maamuzi. Ni kanuni tu ya kisheria, yani ndio ambayo itatumika kufanya maamuzi kwa kutumia maamuzi yale ya Mahakama Kuu. Na ya tatu ni legal issue on the current case lazima iwe substantially the same as in the previous case. Na ikitokea kwamba the facts or legal issues are clearly distinguishable, such precedent may not apply. Hayo maamuzi ya mahakama ya juu hayawezi kuifunga mahakama ya chini, na hivyo mahakama ya chini haiwezi kutumia maamuzi hayo ya Mahakama Kuu. Sasa mahakama hii inaangalia mawasilisho ya pande zote mbili kwa kutumia hizo principle nilizozisema na kuona kama iwapo wasilisho la mshtakiwa kuhusiana na kuomba kuachiliwa huru kwa sababu ya maahirisho yanayoombwa na upande wa mashtaka, je, amekidhi au mawasilisho hayo yamekidhi kanuni nilizozisema hapo juu. Katika shauri la DPP versus Yahya Upanga lilikuwa linahusu failure by the prosecutor to appear, hiyo ikapelekea kesi kufutwa, na Mahakama Kuu ikasema jamhuri kwa kuwa ilishindwa kutekeleza kikamilifu, the prosecutor failed to act diligently, mahakama ya wilaya ilikuwa sahihi kutumia inherent powers kwa mujibu wa kifungu cha wakati ule 198 cha sheria ya maendeleo ya makosa ya jinai ambayo kwa sasa ni kifungu 225, kutumia mamlaka yake ilikuwa sahihi. Mahakama hii sasa inajiuliza, je, kesi hii inafanana na mazingira ya shauri hili kama ambavyo kanuni inavyotaka kwamba ni lazima yafanane ili mahakama iweze kutumia precedent? Jibu ni hili. Shauri hili ni la uhaini na mahakama hii inaitwa the committing court. Ni wazi kabisa kwamba shauri lililokuwa linamhusu Yahya Upanga, mahakama ya wakati ule ilikuwa ina mamlaka na ilikuwa iko kwenye hatua ya usikilizaji. Shauri lilikuwa limepangwa for hearing stage, na shauri hili liko kwenye committing stage. Kwa mujibu wa sheria, mahakama hii haina mamlaka kusikiliza shauri hili. Mahakama hii Ikitumia shauri hili la DPP versus Yahya Upanga kutumia mamlaka yake iliyonayo ya nyongeza au unaweza ukaita ya kuzaliwa, inherent powers, ni mazingira mawili tofauti, kwa sababu katika kesi ile ya Yahya Upanga, stealing by public servant, mahakama ilikuwa inaweza kutumia kifungu cha 225 ambacho wakati huo ilikuwa ni 198, lakini katika shauri hili hakuna kifungu ambacho kinaitaka mahakama kwa kutumia inherent powers inaweza kuifuta hili shauri na kumwachilia huru mshtakiwa kwa mujibu wa sheria ya Criminal Procedure Act. Kama nilivyosema, mahakama ni lazima inapotumia inherent powers lazima iwe makini na lazima iwe cautiously and it has to exercise judiciously. Facts zilizopo katika kesi ya Yahya Upanga na katika kesi iliyopo, the case is factually distinguishable. Katika shauri lile, the prosecution abandoned the proceedings, whereas in this case the prosecution is actively pursuing procedural steps, ingawaje ziko taratibu sana. Katika shauri lile upande wa jamhuri hawakufika mahakamani, lakini katika shauri hili upande wa jamhuri upo unaendelea na utaratibu wa kisheria, procedural steps, ambapo kwa leo wameeleza kwamba wamekwisha peleka maombi Mahakama Kuu ya kuomba kusikilizwa maombi ya kuwakinga mashahidi. Katika utaratibu wa committal proceedings, pande zote zinafahamu kwamba committal proceedings ina involve information to the DPP pamoja na maelezo ya mashahidi. Maelezo ya mashahidi lazima yawe wazi. Sasa basi, hoja ya upande wa utetezi kusema kwamba hiyo ex parte application of witness protection inaweza kufanywa baada ya shauri hili kuwepo au kwenda Mahakama Kuu, mahakama hii inaona katika hali ya uelewa wa kawaida haiwezekani, kwa sababu unapofaili information mahakama itamkomiti mshtakiwa kwa mashahidi wote kusomewa hadharani. Hivyo hiyo ex parte protection, hiyo ex parte application protection of witnesses haitakuwa na maana. Hivyo basi, bila kufungwa na upande wowote katika mawasilisho yao, ambayo mahakama inaona wamefanya mawasilisho mazuri ambayo yanaisaidia mahakama kufikia kwenye haki, mahakama hii inaona yafuatayo. Moja, upande wa jamhuri kuomba ahirisho ili kusubiri maamuzi ya Mahakama Kuu kuhusiana na expert witness protection application kwa mujibu wa kifungu cha 194 cha sheria ya mienendo ya makosa ya jinai ni reasonable cause.
Ingawaje mahakama hii inawataka na kuwaamuru jamhuri kuto kusababisha maombi hayo kuleta delay katika shauri hili, inawataka kupursue au kushughulikia maombi hayo haraka iwezekanavyo, ili shauri hili liweze kufika tamati, na kama hiyo nia ipo ya mshtakiwa kuweza kushtakiwa Mahakama Kuu, basi shauri hili liweze kufikishwa huko mara moja. Lakini ombi la mshtakiwa la dismissal and acquittal of this case kwa mujibu wa kifungu cha 265, mahakama inaona sababu iliyotolewa ni reasonable. It's a reasonable cause iliyotolewa na upande wa jamhuri, na mahakama hii inaamua yafuatayo au kutolea amri zifuatazo. The prayer for adjournment is granted under section 265 of the CPA with the condition that on further date the Republic must have completed such application which is made under ex parte application at the High Court, and if possible they must have filed the information at the High Court so that the accused justice should not be seen but seen to be done. Kwa sababu hizo ninaahirisha hili shauri kwa muda wa siku 14 zijazo. Shauri lije kati ya tarehe 29 au 30, conveniently kwa pande zote mbili. Ayubu, tarehe 30 ya mwezi huu kwa ajili ya kutajwa, na kama information mtakuwa mmekwisha ifile siku hiyo, nitajiandaa na mshtakiwa ujiandae kwa ajili ya kuendelea na komiti. Lakini nimeeleweka. Tukutane siku hiyo kutajwa au for committee. Sawa sawa. Asanteni sana.